Kuna taarifa zingine ambazo huenda zikakufurahisha pindi zikawa na matokeo chanya kwa upande wako, lakini zingine zikakuchanganya kabisa pale ambapo unakuwa huelewi ni nini kinachoendelea. Nadhani katika upande huu, upande wa WCB nao wanaweza kawa wanachanganyikiwa kabisa, hususan Diamond Platnumz kutokana na jambo hili ambalo limejitokeza. Wengi wanajiuliza ni kwamba je, tayari amesha sign Kings Music, ameambatana na Alikiba, lakini wengine wameanza kustress mpaka historia ya nyuma kabisa. Hapa namzungumzia Tanasha Donna, mzazi mwenza wa Diamond Platnumz, ambaye wawili hawa wana mtoto wa pamoja anaitwa Naseeb Junior, ambaye huyu amezaliwa siku na tarehe sawa na baba yake, wakati vile vile mama mtu akiwa amezaliwa tarehe sawa na mama mkwe. Ni ishu moja njema kabisa, nilikuwa ni bonge moja la coincidence kiasi kwamba watu wangefanikiwa kuishi pamoja, ingekuwa ni raha sana. Sasa bwana, Tanasha Donna tangu ameachana na Diamond Platnumz ni miongoni mwa wanawake ambao wamekuwa kiburi sana kwa Diamond, na ni kitu ambacho wengi wamekuwa kistaajabu sana. Na kuna siri moja ilivuja kwamba Diamond Platnumz alitaka kumtumia katika moja ya video zake. Tanasha aligoma kabisa, alipunch na alisema hahitaji kufanya hivyo kwa sababu she's not cheap kama watu wengine wanavyofikiria, kwamba yeye si mrahisi kiivo kama watu wengine wanavyofikiria. Sasa kwa Ali Salehe Kiba imekuwa ni tofauti bwana, imekuwa ni rahisi, imekuwa ni easy kabisa kukutana na Tanasha na imekuwa ni kuteleza tu. Kwanza kabisa nakumbuka mwaka jana walikutana kule Kenya ambako Alikiba alikuwa na event yake, Tanasha Donna alihudhuria na alikuwa ni miongoni mwa wageni mahususi kabisa ambao walifika pale, wale wageni mashuhuri na watu maarufu waliokuwa wamehudhuria katika hiyo event. Tanasha Donna alikuwa ni mmoja wapo. Moja ya maswali ambayo aliulizwa ni kwamba inakuwaje ameonekana kwenye event ya Alikiba na hakuonekana kwenye baadhi ya events za Diamond Platnumz. Alisema yeye na Alikiba they are friends kwa muda mrefu na anapenda kitu ambacho anakifanya Alikiba, ni shabiki yake na ndio maana yuko pale. So yeye anasema ni kweli alikataa kuhudhuria katika video ya Diamond Platnumz na alimwahidi kumlipa pesa kadhaa, lakini anasema hakuwa interested na hicho kitu kwa wakati huo, kwa hadhani kama ilikuwa ni vema sana kwa yeye kwenda. Nayo ikatengeneza the whole story, story kubwa sana ikawa imeenda katika maeneo tofauti tofauti, yani ikawa ni story nzima ambayo ilitengenezwa iliyojitosheleza kabisa na ikaenda kama ilivyo. Siku zikaenda, siku zikajongea, watu wakawa wanaweka doubt uhusiano uliopo kati ya Alikiba pamoja na Tanasha, kwamba mbona wana ukaribu sana, nini kinachoendelea? Na baadaye ikaonekana tayari hawa watu wana ukaribu kukupitiliza, hivyo ikawa ni easy zaidi kwa Ali Salehe Kiba kumapproach Tanasha Donna kufanya naye kazi na vitu kama hivyo. Lakini wengine wame trace back history ya Tanasha Donna na Ali Salehe Kiba kwamba ni watu ambao wameanza kuwa karibu muda mrefu kabla hata ya Diamond Platnumz. Ilikuwaje na ni lini walikutana? Ungana nami sambamba kwenye hii video mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe na kutana notification na leo na kujuza kila kitu. Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Ungana nasi kwa kutufollow kule nasi tutafollow back. Anyway, miongoni mwa vitu ambavyo alivifanya Alikiba kwa Tanasha Donna ni katika nyimbo ya Nagaramia ya Alikiba pamoja na Christian Bella, kama mnaikumbuka. Mle video vixen ambaye alitumika alikuwa ni Tanasha Donna. Alionekana vizuri kabisa, na pale ndipo ukaribu wake yeye na Alikiba ulianzia. Ndipo watu wana trace back kwamba kumbe hawa watu bwana wana story za muda mrefu, kwa hiki kitu si cha ajabu sana kuonekana pamoja leo. Sasa tarehe 20 ya mwezi wa 7 mwaka 2022 Tanasha Donna akadondoka rasmi Kings Music Records na kukutanishwa na kijana mmoja mwenye masauti, fundi wa kutengeneza melodies, mfundi na mbobezi wa kuandika. Hapa namzungumzia Tommy Flavour, mrithi wa kiti cha mfalme Ali Salehe Kiba. Kwa mujibu wa mazungumzo yao, tayari ameshatua hapo na kukutanishwa na kiumbe huyu na kutengeneza bonge moja la goma linaloitwa Number One. Japo limetumika kwa lugha ya Kiingereza, I mean ya Kifaransa, lakini tafsiri yake ni hiyo. Bonge moja la goma, Tanasha kaachia uwezo wake wote mle ndani, kaonyesha kwamba kwenye muziki habahatishi, tofauti na matarajio ama na mafikirio ya watu wengi sana, na akaonyesha kwamba kweli Kings Music ni record label ambayo inatakiwa kuheshimika, inatakiwa kutendewa haki, inatakiwa kupewa kitu ambacho inastahili. Ukilinganisha, anakutana na fundi wa muziki, Mjuzi wa tungo tofauti tofauti, lakini pia melody killer, ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kutengeneza melodies, na watu wengi wanaofuatilia muziki wamekuwa wakimsifia Tommy Flavour katika uwezo wake wa kutengeneza melodies. Hii iko wazi kabisa kwamba ni kijana ambaye ukimpa wimbo wako au patie melody basi unaweza usijute, kwa sababu katika uumbaji wa maneno yuko vizuri kabisa, ni mbobezi katika uandishi na ameandika nyimbo nyingi sana bora na zinazosifika kweli. Lakini wanasema tabia za Tommy Flavour ni kama za Alikiba hivi, sio mtu wa kujikweza, lakini pia sio mtu wa kuongea sana. Mara nyingi ni mtu wa kufanya kazi, na ndio maana hatukuona tetesi zozote zile kuhusiana na yeye na Tanasha Donna, lakini mwisho wa siku tumekuja kuona kazi ambayo tayari imeshaachiwa. Na Kings Music ni watu ambao kwa sasa ni kama we release yako release yangu, kazi ziendelee, so kumbi kumbi kwamba lazima basi ni umshirikishe Alikiba ndo uende, lazima Alikiba ipushi ndo iende. Hapana, kuna baadhi ya nyimbo Alikiba huwa hashei kabisa, zinasheiwa na Kings Music Records na ndo ambao wanafanya kazi ya kupromo, na hii ndo maana halisi ya separation of power. So Tanasha Donna amekuwa interested kutia sauti yake humo ndani na akafanya mkwaju mzuri sana. Sasa kumeibuka tetesi huko mitandaoni kwamba wamekuwa karibu kwa muda mrefu na Kings Music, kwa nini wasifanye kazi zingine nyingi nyingi kwa ukaribu zaidi, ikiwezekana hata Tanasha Donna kuwa signed under Kings Music. Lakini na kurudisha nyuma katika wale ambao wanaamini kitu hicho kinaweza kikatokea, na kurudisha nyuma kwa Alikiba, alisema hafikirii sana kuongeza watu wengine kwa sasa, japo wapo wengine ambao wanaendelea kufanya vizuri, watatambulishwa siku yoyote pale Kings Music, lakini ana focus sana kufanya kazi na hawa alionao, kwa sababu anaamini ni familia ambayo ana uwezo wa kuimanage na ni familia ambayo ana uwezo wa kwenda nayo. Ikumbukwe tangu wameondoka Chidi na Kili, Kings Music kwa saizi wasanii waliobakia pale ni watatu: Abdu Kiba, bwana Keituga pamoja na Tommy Flavour. Lakini kwenye upande wa production bado Yogo anafanya vizuri, japo Yogo inaonekana yuko under Bongo Records, tayari ameshakuwa signed kule. Lakini huku pia ni official producer wa Ali Salehe Kiba ambaye ndo kama anafanya ngoma zake nyingi sana, pamoja na ngoma nyingi za Kings Music zinafanywa chini yake. Sambamba na hilo pia kuna Ken Guitar ambaye huyu ni kijana ambaye anacheza na nyuzi kupita kawaida na yupo pale Kings Music anaendelea kufanya vizuri. Vanilla ni miongoni pia wa vijana ambao walikuwa pale chini Kings Music wakiandika music, wakifanya back vocal katika ile live performance, na mara nyingi Alikiba amekuwa akienda live wakiperform live na vijana wake, na tunafahamu balala Alikiba kwenye live performance ni moto wa kuotea mbali. So hongera Kings Music, lakini ile hofu ya watu kwamba Tanasha Donna tayari yuko huku, bwana Diamond Platnumz ataonaje? Nadhani hofu iishe sasa, kwa sababu Tanasha Donna anaendelea na mishe zake. Kama kuna wino wowote ambao umedondoka Hatua TV tutahakikisha unakujulisha moja kwa moja. Lakini kizuri ambacho wengi wanampongeza Tanasha ni kwamba hajawahi kumzuia baba mtoto kwenda kumuona mtoto wao, kwa maana ya Diamond Platnumz hajawahi kuzuiliwa, na zilienea video na picha tofauti tofauti alivyokuwa Kenya. Bwana Nasib alikutana na Naseeb Junior na walifanya mambo kadha wa kadha ya baba na mtoto, ishu ikawa poa kinoma noma. Hii ni Hatua TV with you everywhere.